Mti wa chai ndio mmea pekee unaweza kuchunwa kila wiki au mara mbili kwa mwezi. Chai ya Burundi ni ya pili duniani kwa ubora wa ladha, ijapokuwa uzalishaji wake bado ni mdogo sana. Hivyo ni muhimu sana kwa nchi na watu wake. Kilimo cha chai kinahitaji udongo wa asidi na udongo uliomwagiliwa maji ipasavyo. Hata hivyo, wakulima wa chai wa BUHORO, mojawapo wa viwanda sita vya chai nchini Burundi, wamegundua upungufu wa majani mabichi wakati wa kiangazi, jua likiwa kali. Kuchuna majani mabichi kunaweza kushuka hadi asilimia 40 ikilinganishwa na uzalishaji wa kawaida. Paul MANIRAKIZA, mkulima na mwakilishi wa wakulima wa chai kwenye bodi ya wakurugenzi wa OTB, alichukua hatua ya kuwafahamisha wakulima wa chai wa BUHORO juu ya mfumo mpya nchini Burundi, lakini unaotumiwa sana nchini nyingine zinazolima chai kwa muda duniani ili kukabiliana na anguko hilo, ili mradi waendelee kuvuna wakati wa jua. Huu ni mfumo wa kumwagilia kwa kutumia mashini zinazofaa.
Nkuko benshi babimenyereye mu gihe
Ni wazi kabisa kwamba tuna mavuno mazuri wakati wa mvua, lakini wakati wa jua huwa tunaona upungufu. Chai ni mmea inayohitaji maji mengi na jua kidogo. Kuna mbinu mpya ambao tunataka kuongeza ufahamu kwa wakulima wa chai nchini Burundi. Bado njia hiyo inatumika sana kwingineko. Njia hiyo inajumuisha kumwagilia mashamba ya chai wakati wa kiangazi ili mavuno yabaki sawa bila kujali hali ya hewa. Ni rahisi sana kwa mashamba ya jirani mito. Wanatumia injini tu na kupandisha maji moja kwa moja kutoka mtoni, lakini kwa wengine wanapaswa kuweka maji kwenye dumu au mapipa. Ni ngumu kidogo kwa wale ambao wana nafasi kubwa. Kama mahali pengine kwa njia hiyo kutakuwa na mavuno mazuri. Naomba kwa wakulima wote wa chai watumie njia ambayo hawatajutia. Ni muhimu sana kwetu na kwa nchi.
Amafaranga mvamakungu ayo nayo akaba afise byinshi akora ku rwego rw'igihugu.
Paul MANIRAKIZA anashukuru kwa dhati chama cha East African Tea Trade EATTA chenye makao yake makuu nchini Kenya kwa kuchangia kwa hali na mali ili mbinu ya kumwagilia mashamba ya chai iunganishwe na BUHORO. Pia naomba uungwaji mkono zaidi kutoka kwa chama hicho ili vyama vingine vya wakulima wa chai nchini Burundi vipate pia uwezo wa kumwagilia mashamba, kwani vipo vingi. Pia naomba makampuni mengine wenye uwezo kusaidia mfumo huo mpya ili kuboresha wingi na ubora wa uzalishaji wa chai ya Burundi. Paul anatoa wito kwa wakulima wa mazao mengine ambayo sio chai kuunganisha umwagiliaji katika utunzaji wa mimea yao wakati wa kiangazi. Bila shaka wataona tofauti katika mavuno yao. Mwakilishi wa chama cha ushirika cha chai cha Abahuzabikorwa kilichopo BUHORO, Faustin Mporananayo, alifurahia mpango huo na kuzindua wito mahiri kwa wakulima wa chai ambao hawajajiunga na vyama vingine vya ushirika cooperative ili kufanya harambee, kwani itakuwa vigumu kupata mashini hiyo kwa sababu ni ghali. Wakulima wa chai wa BUHORO wanathamini mpango huo. Hata hivyo, kwa mujibu wao, majani ya chai ni nafuu, lakini ni vigumu kuzalisha ikilinganishwa na bidhaa nyingine. Hawajaridhika na bei iliyotolewa na OTB ambayo ni franga 280 kwa kilo, wanaomba kuongezwa.
Yego, turatanga ingufu, ariko amahera baduha.
Hatufaidiki chochote. Uzalishaji wa chai unahitaji juhudi kubwa, uchunaji pia, lakini juhudi zetu hazilingani na bei ya majani mabichi. Tunateseka kwenye mashamba ya chai bila kupata chochote. Naomba bei ya majani mabichi iongezwe ili tutie moyo zaidi katika uzalishaji wa chai.
Ntabwo uhembwa igihembo gikwiye.
Nk'userukira rero abarimyi ku rwego rw'igihugu.
Kama mwakilishi wa wakulima wa chai katika ngazi ya kitaifa, tayari nimewasilisha wasiwasi huu wa wakulima wa chai kwa waziri wa kilimo, kwa OTB, kila mahali kati ya wale wanaohusika, ili wakulima wa chai waungwe mkono. Tukiwaunga mkono wakulima wa chai, serikali pia italeta fedha.
Amafaranga mvamakungu ayo nayo akaba afise byinshi akora ku rwego rw'igihugu.